Wafahamu wafungwa watano wanaohudumu vifungo vya muda mrefu zaidi duniani. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Na hawa ndio wafungwa watano wanaohudumia vifungo vya muda mrefu zaidi duniani kote. Wafungwa hawa kutoka Marekani na Ujerumani wanahudumia zaidi ya miaka 57 jela, ikiwa ni sawa na vifungo vya maisha. Wa kwanza ni Francis Clifford Smith. Ni miongoni mwa wafungwa wanaohudumia kifungo cha muda mrefu zaidi huko Connecticut. Alihukumiwa kifo kwa mauaji ya mlinzi wa usiku wakati wa ujambazi uliofanyika katika klabu moja ya burudani mwezi Julai mwaka 1949. Kifungo chake kilibadilishwa na kuwa cha maisha mwaka 1954. Ilikuwa ni saa 2 tu kabla ya kunyongwa. Kwa sasa anahudumia kifungo cha miaka 71 na siku 49. Mzee huyo anayedaiwa kuwa ni mfungwa mwenye kifungo kirefu zaidi nchini Marekani alifungwa katika jela ya taasisi ya Osborne, lakini baadaye akahamishwa hadi katika nyumba moja ya wazee mwaka 2020. Alianza kuhudumia kifungo chake tarehe 7 mwezi Juni mwaka 1950. Mfungwa namba 2 ni Boka Hillary. Huyu ndiye mfungwa aliyehudumu kifungo cha miaka mingi zaidi gerezani katika jimbo la California nchini Marekani. Boka alipatikana na hatia ya mauaji, lakini hukumu yake ikabadilishwa hadi kifungo cha maisha mwaka 1970. Kesi yake ilipelekwa katika mahakama ya rufaa, lakini akapatikana na makosa mara ya pili. Ilikuwa ni mwaka 1986. Hukumu yake ilianza kutekelezwa mwaka 1962 na anahudumia kifungo cha miaka 58 na siku 267 jela. Mfungwa namba 3 ni Hans George Newman. Alipatikana na hatia utekaji nyara na kuwaua wanandoa wawili katika barabara ya Lovers Lane. Huyu ndiye raia Ujerumani anayehudumia kifungo cha muda mrefu zaidi huko nchini Ujerumani na Ulaya kwa ujumla. Mnamo tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021, mahakama ya Ujerumani iliagiza kuachiliwa kwake katika siku isiyojulikana kabla ya maandalizi ya kuweza kumrudisha katika jamii kuanza mara moja. Bwana Hans George ambaye anahudumia kifungo cha maisha jela cha miaka 58 na siku 57 alianza kuhudumia kifungo hicho mwaka 1963. Mfungwa namba 4 ni Bwana Henry. Alipatikana na hatia kumpiga risasi na kumuua afisa wa polisi nchini Marekani katika eneo la East Baton Rouge huko mjini Louisiana akiwa na umri wa miaka 17. Alihukumiwa kifo mwaka 1966, lakini mahakama ya kilele ya Louisiana ikafutilia mbali uamuzi huo baada ya kubaini kwamba hakupata haki wakati wa kesi hiyo kutokana na chuki ya umma dhidi yake. Mwaka 1969 alipatikana na hatia ya mauaji, hatua iliyolazimu kupatiwa kifungo cha maisha gerezani bila hata kuachiliwa. Mwaka 2016 hukumu yake ya maisha jela iliondolewa ili ahukumiwe upya. Alinyimwa msamaha mara mbili. Anaendelea kuhudumu kifungo cha miaka 57 na siku 296 tangia mwaka 1963 ambapo hukumu hiyo ilianza kutekelezwa. Mfungwa namba 5 na wa mwisho kabisa ni James Moore. Alikiri kuhusika na ubakaji na mauaji ya msichana mwenye umri wa miaka 14 ili kukwepa hukumu ya kifo na hivyo basi kupatiwa kifungo cha maisha jela. Na pia alikiri kunyanyasa kingono makumi ya wasichana wengine. Alinyimwa msamaha alipowasilisha ombi hilo mwaka 2019 na kwa sasa anahudumia kifungo cha miaka 57 na siku 231. Kifungo ambacho alianza kutekeleza mwaka 1963.
Na hao ndio wafungwa watano wanaohudumia vifungo vya muda mrefu zaidi duniani. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.